Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV one time nilishawahi kutania na kusema kwamba msanii Best Naso alikuwa akifanya show nyingi sana vijijini, na sometimes kama hana holi la kufanyia show basi huwa anachukua magunia ya mkaa anazungusha kwenye uwanja, watu wanakuwa waoni show, anapiga show, anakusanya mpunga wake, anaondoka. Jambo ambalo nimeambiwa kwamba ni kweli sometimes huwa anafanya, but you gotta hustle, right? Well, kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV kuna mtu alithubutu kumwambia Best Naso kwamba yeye hawezi kutamba hapa mjini na muziki wake kama ambavyo wanafanya wasanii wengine. Best Naso alivyosikia hayo maneno akaamua na yeye kufunguka.
Hapana, nauli bana nimeombaomba kwa ndugu zangu nini wamenichangia, maana mavuno sisi tumevuna mwezi ulioisha tu hapa. Kwa hiyo nimechangiwa changiwa mzee, saizi kama kawa nimetimba mjini.
Watu wanasema kwamba uliposema bora urudi kijijini na umerudi mazima, na mziki wako pia nao pia umekuwa huko huko.
Hapana. Mimi najua mziki ni kitu kizuri chochote ambacho unakifanya kwa ala. Mziki wangu bado upo. Najua nina uwezo mkubwa, pia nina ngoma mpya, bahati nzuri leo nimeipeleka East Africa, nafikiri itaanza kuruka, najua huwa mnanisapoti vizuri. Kwa hiyo kilichotukua labda kinanikomesha commission kwa sababu mara ya kwanza nilikuwa na management, saizi niko nje ya management. Ndio tofauti mkubwa. Lakini Naso ni yule yule, Naso bado anafanya ngoma kali, ngoma kali nimeachia inaitwa Tumenatana. Naamini uwezo ni mkubwa, nimekuja vizuri, usasa wanasema wenyewe. Kwa hiyo nimeshakuwa wa mjini sasa hivi.
Na wanaosema wewe ni msanii wa kijijini tu, mjini hauwezi ukapewa hata maji ya chumvi.
Watu wengi wanasema hivyo, ni kweli, lakini sitaki kuamini kama mimi ni msanii wa kijijini peke yake, kwa sababu kuna watu leo ukiwaambia Best Naso wanamjua, aliimba nyimbo anarudi kijijini. Kwa hiyo kama mjini pia wamenifahamu, basi mimi ni msanii wa kote kote. Lakini bahati nzuri mikoani nimekuwa na nafasi kubwa, yani na mshindo sana kuliko town.
Asante sana.
Asante brother.